Amen. Bwana anasema asante tena kwa ajili ya siku njema tunapoliadhimisha jina lako kwa sababu ya matendo makuu katika maisha yetu. Tunakumbuka kazi njema uliyoifanya msalabani, ukiuvuta ulimwengu kupeleka kwa Baba kwa ajili ya wokovu. Asante kwa kutuleta pamoja asubuhi ya leo. Sema nasi Bwana, jifunue kwetu kipekee. Katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Tuseme wote amen. Basi tuketi na tuchukue Biblia zetu sasa, tuingie moja kwa moja. Tumekuwa na siku kadha wa kadha tukiendelea na somo hili la Pasaka. Tumejifunza mambo mengi sana katika siku hizi ambazo tumekuwepo pamoja. Leo nahitimisha. Nina somo ambalo nimelipa kichwa, faida za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Faida za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Amen. Naomba sema baada yangu, faida za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nitaongelea vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni taarifa ya Yesu kwa wanafunzi wake. Taarifa ya Yesu kwa wanafunzi wake. Kipengele cha pili nitazungumzia faida za kufa kwa Yesu Kristo, au pia tunaweza tukaita ni umuhimu wa kifo cha Yesu Kristo. Na kipengele chetu cha tatu tutaangalia faida za kufufuka kwa Yesu Kristo. Sasa moja kwa moja tuanze na taarifa ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Tumekuwa tukijifunza kwamba kifo cha Yesu Kristo kilikusudiwa. Yesu alikijua. Kuna watu wao wanadhana mbaya, wanasema kifo cha Yesu Kristo kilikuwa ni cha kuifia dini au kuifia imani. Wengine wanasema kifo cha Yesu Kristo kilikuwa cha bahati mbaya. Mimi niseme Yesu hajafia dini, hajafia imani, wala hajafa kwa bahati mbaya. Kifo cha Yesu Kristo kilikusudiwa na kilipangwa mbinguni tangu milele iliyopita. Na hata Yesu mwenyewe aliwahi kumwambia Pilato ya kwamba mimi nimekuja kwa kusudi hili, ili nife kwa ajili ya ulimwengu. Sasa natamani niwaonyeshe maandiko machache. Yesu hata kabla hajakamatwa aliwapa taarifa mitume ya kwamba tunakwenda Yerusalemu, na kule Yerusalemu nitakamatwa, nitatiwa mikononi mwa waovu, watanitesa, watanifanyia haya na yale, lakini mwisho wataniua. Kwa hiyo Yesu alijua kabisa kwamba anakoelekea ni kwenye hatua ya kifo chake. Sema amen. Ngoja nieleze hatua tatu ambazo Yesu alisema habari ya kifo chake kwa wanafunzi wake au mitume. Kwanza, akiwa pale Kaisari Filipi, wale wasomaji wa Biblia mnakumbuka Yesu akiwa Kaisari Filipi aliwahi kuwauliza wanafunzi kwamba huko nje watu wananinena kwamba mimi ni nani. Katika majibu mengi yaliyotolewa, Petro alisema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akamwambia, sio damu na nyama vilivyokufunulia, ni Baba aliye mbinguni. Baada ya maongezi hayo, Yesu anawapa maelezo mengine. Mathayo sasa sura ya 16 mstari wa 21. Mathayo, Injili ya Yesu Kristo kama alivyoiandika Mathayo sura ya 16 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imetupasa kwenda Yerusalemu. Haleluya. Kumbuka hapo panaitwa Kaisari Filipi, ni eneo linaitwa Kaisari Filipi. Yesu anawaambia imetupasa kwenda wapi? Kwenda wapi? Yerusalemu, na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi. Alafu anasema na kufanya nini tena? Na kuuawa, na siku ya tatu kufanya nini? Kufufuka. Kama tuko pamoja sema amina. Yesu anaanza kuwaambia kwa mara ya kwanza kabisa, anawadodosa kwamba jamani, tunakwenda Yerusalemu na ni lazima twende. Kule tunakokwenda, mimi ninaenda kuwekwa mikononi mwa watu na watanitesa, nitapata mateso. Mateso yenyewe nitayapata kutoka kwa wazee na wakuu wa makuhani pamoja na waandishi. Hawa ni watu wa dini. Hawa unaosikia wazee, unaosikia wakuu wa makuhani, sio wapagani, ni watu wa dini. Lakini anasema watanitesa, na sio kunitesa tu, tena mateso mengi, na baada ya mateso hayo wataniua. Lakini Yesu anawaambia siku ya tatu nitafufuka. Haleluya! Siku ya tatu nitafufuka. Mitume walipewa taarifa kabisa. Hata kile kitendo cha Petro kuhamaki na kuanza kukatana masikio ilikuwa tu ni kuchanganyikiwa, ni panic tu isiyo ya maana. Maana mtu ameshawaambia siku ya tatu nitafanya nini? Wangesubiri. Hayo Yesu anaanza kuwaambia akiwa wapi? Kaisari Filipi. Hebu sema wote, Kaisari Filipi. Na anasema tunaondoka kwenda Yerusalemu. Wakaanza safari. Wanaelekea wapi? Wanatokea wapi? Wanaelekea wapi? Wanatokea wapi? Wanakwenda katikati ya Kaisari Filipi na Yerusalemu kuna mji huu mmoja. Yaani ni kama wanatoka Tegeta wanaenda Bunju. Wanatembea. Wakati wako Tegeta anawaambia jamani, tunaelekea Bunju, na huko Bunju naenda ili nikamatwe na wazee na wakuu wa makuhani, watanitesa huko Bunju. Jamani, si taarifa hizo? Alafu wote waliogopa kumuuliza maswali, maana Petro alikuwa ni muuliza maswali, lakini angemwambia sasa, mzee, kwani tunaenda tena na huko na wakati umeshajua watakutesa? Lakini Biblia inasema waliogopa kumuuliza. Lakini sio kumuogopa tu, walimwamini kwamba huyu anayosema ni kweli, acha waue tu, lakini atafufuka. Haleluya! Sasa wanasafiri, wanapita sehemu inayoitwa Galilaya. Galilaya ndio tuseme ni kama Boko. Sasa wametoka Tegeta wamefika Boko, wanaelekea wapi? Bunju. Sasa wanatoka Kaisari Filipi wanapita Galilaya ili waelekee Yerusalemu. Wamefika Galilaya, Yesu anawakumbusha tena. Tuangalie lile andiko, Marko sura ya 9.
mstari wa 30. Marko 9:30 mpaka 32. Biblia inasema wakatoka huko wakapita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu. Hapo anawaambia akiwa wapi? Anasema akiwa wapi? Na mnakumbuka Galilaya ndio kwao na Yesu ndio kwao. Na Biblia inasema hakutaka mtu yoyote ajue, maana alikuwa anajulikana. Kwa nini hakutaka watu wajue kwamba Yesu yuko Galilaya? Kwa sababu yuko kwenye huduma ya kuwakumbusha mitume, wanafunzi wake. Anawaambia mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watafanya nini? Watamuua. Hata akiisha kuuawa baada ya siku tatu atafanya nini? Atafufuka. Biblia inasema lakini hawakulifahamu neno lile, na wakafanya nini tena? Wakaogopa kumuuliza. Sasa mzee, tunaendelea tu, si bora turudi tutafute pa kujificha. Wakaogopa kumuuliza Yesu. Kwa nini anaendelea kuwaambia habari ya kufa kwake? Lakini pia jiulize, kwa nini aliendelea kwenda Yerusalemu na wakati anajua anaenda kuteswa na kufa? Alijua ndicho kilichomleta duniani. Alijua kuteswa kwake na kufa kwake ni kwa faida kwetu. Kama unanielewa vizuri, paza sauti, sema amen. Yesu anawaambia mara ya pili. Hebu niulize tena, mara ya kwanza Yesu aliwaeleza akiwa wapi? Kaisari Filipi. Mara ya pili Yesu anawaeleza akiwa wapi? Ndani ya Galilaya. Sasa wamekwenda, ndio wanaingia sasa Yerusalemu. Wanaiona Yerusalemu ndio hii hapa. Yesu anarudi kuwakumbusha. Jamani, hata kama ni wewe una kichwa kigumu, utasahau kweli? Yaani muda mchache tu unaambiwa mara tatu jambo lile lile. Yesu anawaambia nini? Marko sura ya 10 mstari wa 32, nisome hadi 34. Marko sura ya 10, Injili ya Yesu Kristo kama alivyoiandika Marko, sura ile ya 10 mstari wa 32 hadi 34. Biblia inasema nao walikuwako njiani huku wakipanda kwenda wapi? Yerusalemu. Na Yesu alikuwa akiwaangalia, wakashangaa. Nao katika kufuata samahani, ngoja nirudie tena. Unajua macho sasa haya. Ngoja nirudie mstari wa 32. Nao walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akifanya nini? Akiwatangulia. Anawatangulia. Sikiliza, anajua anaenda kufa, lakini maana yake ana mwendo mpaka wanafunzi wake wanafanya nini? Wanabaki nyuma, wanasema Yesu mbona kaongeza mwendo? Na anajua huku ndiye anaenda kufa. Mwanaume asiyeogopa, Yesu Kristo, aliyejua acha niende nikafe kwa sababu ya faida. Anasema alikuwa akiwatangulia, wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Yaani wanamfuata Yesu. Sikiliza, akawatwaa tena wale thenashara, akaanza kuwaambia habari ya mambo yatakayompata. 30 na ngapi sasa? Na tatu. Akisema, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe.
Watamtia mikononi mwa mataifa. Wale tuliokuwa tunajifunza pamoja, mnajua mikononi mwa mataifa ni kina nani? Ni kina Pilato, Warumi. Wayahudi wanamweka Myahudi mwenzao mikononi mwa mataifa, yani kina Pilato wamhukumu Yesu kufa. Anasema wakuu wa makuhani na waandishi nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa. Mstari wa 34, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua. Na baada ya siku tatu, anaendelea kusema atafanya nini? Atafufuka. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Wale tuliokuwa nao kwenye semina nimejaribu kuwaonyesha kuhusu mateso ya Yesu. Je, haya aliyoyasema Yesu kwamba atapigwa makofi, atapigwa makonde, tatemewa mate, atapigwa mijeledi, ni kweli yalitokea? Ni kweli yalitokea? Ni kweli yalitokea. Kwa maana nyingine ninasema hivi, Yesu alijua habari ya kifo chake. Kifo cha Yesu ni tofauti na kifo cha mtume au nabii yoyote. Maana yeye alijua hiki kifo kina maana fulani. Na ndio maana hata kutembea kwenda Yerusalemu alikuwa anaenda haraka, anawatangulia, maana alijua kuna jambo linakwenda kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana hata walipoingia pale kwenye bustani ya Kidron, ambayo pia ni bustani ya Getsemane, Yuda akaja akambusu, akakamatwa. Tunaelewa yaliyotokea. Yesu anawauliza, mnakuja kumkamata nani? Anasema Yesu Mnazareti. Wote mweleka chini. Wakainuka, akasema mnakuja kumkamata nani? Yesu Mnazareti. Yesu akaona hawa nitawavunja migongo nikiachia upako wangu. Akawaambia, mimi nataka mnikamate, maana wakati umefika wa mimi kukamatwa. Lakini ninachotaka wanafunzi wangu msimguse hata mmoja, kwa maana iliandikwa, sitamtupa kamwe yeyote miongoni mwao. Yesu anawapenda wanafunzi wake kwa sababu amekuja ili awafie wao. Na Biblia inasema ndipo alipoingia kwenye mateso mbalimbali. Tulisema wale waliohudhuria semina, alipitia kwenye mahakama ngapi? 5, kuanzia saa 7 usiku, saa 6 usiku hadi saa 2 asubuhi, kapitia mahakama 5. Saa 2 asubuhi anahukumiwa na Pilato kwenda kuteswa, kupigwa mijeledi. Na tunaelewa amepigwa mijeledi 39 sawa sawa na vyanzo vya magonjwa yaliyoko duniani, ili kutimiza neno la Isaya sura ya 53 mstari wa 5 ya kwamba alijeruhiwa. Kwa nini? Kwa makosa yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na Biblia inasema na adhabu yetu sisi iliwekwa juu yake. Hebu niseme hivi, Yesu alikuwa na mission, alikuwa na mpango mkakati kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Kifo chake kilikuwa ni kifo cha mpango kilichokusudiwa. Na ndio maana tunasema sisi kama Wakristo, msalaba ni kitu cha muhimu sana. Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 18 anasema nini? Anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Upuzi. Lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nini? Ningetegemea mngejibu kwa nguvu sana, kwa namna ambavyo mapafu yako yaelewe kwamba umesema. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, hawajali. Tunapozungumzia habari ya msalaba wanaona ni upuzi, lakini kwetu sisi, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasema tumeokoka, neno la msalaba ni nini? Nguvu ya Mungu aliye hai.
Mimi najua neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Sababu msalaba umeniweka mahali pazuri alipokusudia Bwana. Ngoja niseme kwa nini msalaba ni wa muhimu sana na ni nguvu ya Mungu. So, nitatoa tu sababu tatu, pamoja na kwamba ziko sababu nyingi sana katika Biblia, sababu nyingi sana za Yesu kuja kufa msalabani. Lakini ngoja nieleze tu sababu ya kwanza. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Ningetegemea vijana wanakuwa na mic wananisaidia kusoma, lakini wote wanakuwa ni wazee ghafla ghafla.
Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3 nasema,
Ndio.
kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea bure
Ndio. Ndio.
mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Hebu turudie wote, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sijasikia sauti ya waliookoka hapa. Maana yake sauti hizo ni za walevi wanapokuwa wanaongea, lakini waliookoka kwa mateso, kwa mapigo, kwa maumivu wakaokolewa, hawawezi kuongea kwa kiwango hicho. Hebu turudie tena, ngoja turudie. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Turudie tena.
Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Kwa hiyo malizia.
kama yanenavyo maandiko. Amen.
Amen. Hebu sema amen. Sababu ya kwanza ya kifo cha Yesu, unaweza kuandika alikufa kwa ajili ya nini? Ya dhambi zetu. Yesu hakufa ili aje kutafuta umaarufu. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nisaidie kumpa mkono aliyekaa naye, mwambie Yesu Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Warumi sura ya 5, tuone sababu ya pili. Warumi 5 mstari wa 8 hadi wa 10. Warumi 5 mstari wa 8 hadi mstari wa 10.
Nasema Warumi 5 mstari wa 8 hadi 10 nasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye kwa ajili
Ndio. Soma vizuri.
bali Mungu aonyesha pendo lake yeye
Yeye mwenyewe
kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu.
tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Asante sana.
Basi zaidi sana tukiishi kuhesabiwa
Tukiisha.
haki katika damu yake, tukaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Amen.
Amen. Paza sauti tena, sema amen. Mstari ule wa 8 anasema Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kumbe sababu ya pili ya kifo cha Yesu, kifo cha Yesu kilidhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Kifo cha Yesu Kristo kilidhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Lakini sio hivyo tu, ule upendo ulikuwa ni wa kutupatanisha sisi na Mungu. Mungu kwa kifo cha Yesu Kristo alipatana na wanadamu. Sisi tuliokuwa tuko mbali, tumetengwa na uwepo wa Mungu, kwa kifo cha Yesu Kristo tukapatanishwa naye tena. Haleluya, haleluya. Mungu alidhihirisha pendo lake kwa kifo cha Yesu Kristo. Yohana 3:16 ni andiko tunaolijua kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Penda ulimwengu. Alafu kamtoa mwanawe wa pekee. Kila anaiamini kazi ya msalaba, anaiamini nguvu ya damu iliyomwagika msalabani, asije akapotea. Alafu badala yake aje awe na uzima wa milele. Haleluya! Unaweza kumshangilia Yesu angalau kidogo, hata kama mikono inauma. Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi kwa namna alivyomtoa Yesu Kristo. Yesu akakubali kuja, akawekwa mikononi mwa wenye dhambi, akateswa, akapigwa makofi, akapigwa ngumi, akatemewa mate, akadhihakiwa, akatukanwa. Yote haya yalitustahili sisi, lakini kwa pendo la Mungu Yesu akayabeba ili sisi tuweze kuwa huru kwa kifo chake. Sababu ya tatu, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Tuangalie sababu ya tatu ya kifo cha Yesu. Angalia sasa kitabu au waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Natamani anayenisomea nisomee vizuri
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10 nasema,
hadi wa 8 na wa 9.
tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Ndiyo, ndiyo, mauti ya msalaba
Kwa hiyo tena Mungu
alimwadhimisha.
alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Ndiyo,
Amen.
amen, haleluya. Hebu sema, Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina kupita kila jina, lipitalo kila jina. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona kitendo cha Yesu kukubali kufa kwa ajili ya wanadamu, kwa kifo cha msalaba, Biblia inasema Mungu aliliadhimisha jina lake. Mungu aliliinua jina lake. Jina la Yesu likawa ni jina lililokuu sana kuliko majina yote, kuanzia mbinguni mpaka wapi? Maana yake hata majina ya kina Gabrieli, majina ya kina Mikaeli hayajafikia jina la Yesu. Majina ya mitume unaowajua hayajafikia jina la Yesu. Kwa nini? Ameutoa uhai wake kwa ajili ya watu wake. Ukisoma pale juu katika Wafilipi ile sura ya 2, Biblia inasema ule mstari wa 5, aliona kule kushikamana na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana naye. Akaacha utukufu, akavaa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Maana yake Yesu hata kabla hajavaa mwili alikuwa na utukufu wote mbinguni, alikuwa na uwezo na mamlaka yote mbinguni. Ukisoma katika Wakolosai 2, Biblia inasema hakuna kilichofanyika bila yeye, ni kwa yeye vitu vyote vimeumbwa. Ile heshima akaiacha mbinguni, akasema acha nivae mwili ili nikalidhihirisha hili jina kwa wanadamu. Akaja akawa mfano wa mwanadamu, akaishi maisha kama mwanadamu, akaonekana anatembea Galilaya kama mwanadamu, anavaa nguo kama mwanadamu, lakini kusudi lake ni ili afike mahali afe, mwanadamu apatane na Mungu wake. Mungu alipoona tendo hili, Yesu amekubali kufa, akasema naliadhimisha jina lako. Jina lako litakuwa ni jina lenye nguvu kuliko majina yote. Jina lako lina uwezo kuliko majina yote. Jina lako lina mamlaka kuliko majina yote. Na ndio maana pale Biblia inasema, ule mstari wa 11 anasema kila goti litakunjwa na kila ulimi utafika mahali ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kama unanielewa vizuri ungesema amina na makofi mazuri kwa Bwana. Walete mtu mwenye pepo hapa. Taja majina ya watu wote maarufu unaowajua. Pepo halitashtuka. Hata ungetaja jina la Gabrieli, Pepo halishtuki. Linamjua Gabrieli. Si ni sawa? Si walikuwa malaika wote huko? Taja jina la Mikaeli. Kwa jina la Mikaeli wewe pepo toka. Linaweza likatoka. Sema tena, mbona huyo alikuwa mshikaji kule? Rafiki yangu tulikuwa tunapiga story, wewe ni kuasi tu, mimi nimeasi. Lakini kule tulikuwa tunapiga story sana. Taja majina ya mitume unaowajua. Pepo halishtuki. Lakini jina moja tumekirimiwa. Nasema jina moja tumekirimiwa, kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inatuambia kila mamlaka inatishwa chini, kila goti linakunjwa. Ukisema kwa jina la Yesu, hata shetani kuzimu anatetemeka, mapepo kuzimu yanahangaika. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Na ndio maana mitume wakafika mahali katika Matendo Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12, wanasema tumekirimiwa jina lipitalo kila jina. Kwa jina la Yesu Kristo watu wanaokolewa. Hili ndilo jina pekee tulilonalo. Sema amen. Kwa hiyo tunapofika mahali tukazungumzia habari ya msalaba, tuelewe tunauzungumzia Ukristo. Unanielewa vizuri? Tunapozungumzia msalaba tunazungumzia Ukristo. Lakini Ukristo kufa tu peke yake haitoshi. Ilitakiwa Yesu afe, lakini baada ya siku tatu afanye nini? Afufuke. Na mimi sitaki kuonyesha ushahidi kwamba Yesu alifufuka. Yako maandiko mengi kwamba Yesu alifufuka. Sema amina. Sasa kuna maswali kadha wa kadha huwa yanaulizwa kuhusiana na kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa sababu Yesu aliwekwa msalabani saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa. Akakata roho saa 6. Akawa juu ya msalaba mpaka saa 9. Kwa hiyo akaenda kuzikwa Ijumaa ile ile kwenye kaburi la Yusufu wa Arimathaya. Mnakumbuka tuliokuwa nao jana. Akawekwa mle. Jumamosi akawa yuko mle. Jumapili asubuhi, Biblia inaniambia wanawake kadha wa kadha wakaondoka wanakwenda kaburini. Lengo lao wanasema twende tukaupake ule mwili wa Yesu manukato. Lakini wanaenda ni kakundi ka wamama, kina Maria Magdalena, kina mke wa Kuza na nani, wanaulizana, lakini jamani, lile jiwe liko mlangoni, tutalitoaje? Tumeenda wanawake watupu, lile jiwe tutaliondoaje? Wale tuliokuwa nao jana tuliangalia lile jiwe lilikuwa na uzito kiasi gani? Kilo 1500, sawa sawa na tani 1.5. Ni kweli lilikuwa na uwezo wa kuviringishwa kwa sababu lilikuwa limetengenezwa kama tairi. Ungeweza kulifyatua ukaliviringisha, utalirudishaje? Ilihitaji nguvu za wanaume, tena sio mmoja. Wanaulizana tutalitoaje? Walivyofika pale, kitu kilichowashangaza, wakalikuta kaburi la Mwokozi liko wazi. Alafu wanakutana na kijana yuko pale, anawauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Wakashtuka, mbona ni juzi tu Ijumaa ndio amemuua, unasemaje yuko hai? Yule kijana anawaambia amefufuka kama alivyosema. Amefufuka kama alivyosema. Kile alichokisema lazima kitimie. Alafu yule kijana anawaambia, nendeni Yerusalemu mkawaambie wanafunzi wake ya kwamba amefufuka, yu hai. Wanafunzi wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi. Wamesema kama Yesu amekufa namna ile, sisi watatumaliza. Kwa hiyo wakawa wamejifungia ndani, wameweka makufuri nje na ndani, hamna kutoka.
Kibanwa na haja ndogo, haja kubwa, unachungulia kwanza nje, nitatokaje? Wamama wale wakatoka kule wanakimbia, wanafika, maana walijua mahali mitume walipo. Wanasema, we Petro, we Yohana, Yesu hayupo, hayupo. Na ukumbuke jana tulijifunza Wayahudi walienda kwa Pilato kuomba ulinzi, kwamba yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka, tunaomba ulinzi. Pilato akasema wekeni ulinzi wenu, mna jeshi lenu ninyi Wayahudi. Wakaweka ulinzi, pamoja na ulinzi wa maaskari wa Kiyahudi, pamoja na jiwe tani 1.5, pamoja na nini, vyote vikashindwa kumzuia Yesu asifufuke. Bado akatoka kaburini ameshinda. Akatoka kaburini akiwa hai. Akatoka kaburini amefufuka. Na ndio maana malaika anasema, kwa nini mnamtafuta yule aliye hai katikati ya wafu? Hayuko hapa, amefufuka kama alivyosema. Nasema amefufuka kama alivyosema. Jina la Bwana libarikiwe. Mitume walitoka mbio. Unajua walioanza kukimbia ni Petro na Yohana. Walikimbia mbio hizo. Petro alikuwa ni mtu wa kiherehere, lakini kijana Yohana alimuovertake Petro kwa mbio, kwa sababu kwa umri Petro alikuwa ni mzee kuliko wengine wote. Yaani sio mzee kwa uzee, lakini alikuwa na wazidi umri. Petro alikuwa anamzidi hata Yesu kwa miaka hii, miaka miwili. Kwa hiyo Yohana ndiye alikuwa analingana lingana kidogo umri na Yesu. Na unajua mzee na kijana wakikimbia, mnaelewa nani anaweza kuwahi kufika. Si ni sawa? Kama mnapinga tuanze Adriane na mzee Kivugwa. Tuwaambie wakimbie wakaguse gari langu pale, tuone nani atafika. Wakati mzee Kivugwa anashuka ngazi, Adriano ameshagusa na wanakutana kwenye ngazi. Kwa hiyo Yohana alikimbia. Alivyokimbia, kitu alichokifanya Yohana, sikiliza, alifika pale kaburini, hakuingia ndani, akachungulia. Kweli Bwana hayupo. Akageuza akaanza kurudi. Petro yule mzee anakuja na uzee wake, yeye akasema mimi sichungulii, lazima nidumbukie ndani ya kaburi nikajihakikishie mwenyewe. Akakimbia mpaka ndani, akakuta sanda ziko pale, akazigeuza, akazigeuza, akahakikisha ni kweli amefufuka. Yohana yuko nje, akarudi tena, anafanya nini? Anachungulia. Mnajua hata leo wapo Wakristo makanisani ambao wanamchungulia Yesu aliyefufuka, si ndio? Yaani ukiwafikiria ni Wakristo sio Wakristo, yaani wamekaa kimachare machare, ni walokole wa ujanja ujanja, si ndio? Anakaa namna hii akiona mpendwa Bwana asifiwe nyingi, kama ipo anachungulia tu namna hii, eh? Tuwe kama kina Petro, tunazama ndani moja kwa moja, zama ndani moja kwa moja. Nasema zama ndani moja kwa moja. Hebu niwaulize, kama ungetaka upate uhakika wa kweli kwamba Yesu amefufuka au hakufufuka, ungemuuliza Yohana au ungemuuliza Petro? Si ungemuuliza Petro? Maana alifika kabisa akagusa mpaka sanda. Sema amen. Wanafunzi walipoona hayupo, wakati kumbe nyuma yao Mariamu Magdalena anawafuata. Wao wale mitume wanaume walipoona Yesu hayupo, walisema sasa tutafanyaje? Ndio hivyo tena, turudi tu nyumbani, hatuna namna. Yule mwanamke anawauliza, jamani, mnarudi? Hatumtafuti Yesu? Anasema, hakuna, si tunarudi. Maria Magdalena kabaki kaburini peke yake, analia. Yesu akajifunua kwa yule mama, akasema, mama unalilia nini? Mariamu akasema, hakujua kama ni Yesu, akafikiri ni mlinda bustani. Unajua Yesu alipofufuka, alifufuka na utukufu mwingine, sura yake ilibadilika.
Akawa na sura ya kupendeza, sura iliyobadilika, inanawiri na meremeta namna hii. Yule mama nafikiri ni mlinda bustani, anasema, mzee, kama umemchukua niambie ili kwamba mimi nimbebe. Yaani yuko tayari ambebe Yesu wapi? Mgongoni wa mama oye. Midume ilishachungulia imeondoka. Mama amebaki kaburini, anasema mimi niko tayari nimchukue peke yangu. Baadaye Yesu akaona huyu mama amelia sana, ngoja nijifunue kwake. Akamwambia Mariam. Akili yake kama mfuniko fulani ukatoka kwenye ubongo, akaanza kumfahamu kwamba kumbe ni Yesu. Mariamu akaitika Raboni. Raboni maana yake mwalimu wangu. Sasa nataka kwenda mdake namna hii. Akamwambia usinishike kabla sijaenda kwa Baba ambaye ni baba yenu. Watu wengine wamekuwa wakiuliza kwa nini alikataa Mariamu asimshike, lakini mbele ya Tomaso anasema nishikeni, shikeni muone kama sio mimi. Je, alikuwa hataki ashikwe na mwanamke? Jibu ni hapana. Ni kwa sababu wakati yule alipofufuka, Waebrania 9 na sura ya 10, sura ya 9 na sura ya 10 inasema Yesu alikuwa anaibeba damu yake katika ulimwengu wa roho, anaipeleka kwenye madhabahu ya mbinguni ili ile damu iendelee kutunenea mema siku zote. Ile damu iwepo pale kwenye madhabahu ya mbinguni. Na niwaambie mpaka leo hii damu ya Yesu iko kwenye madhabahu inatunenea mema. Damu ya Yesu ipo kwenye madhabahu inanena mema juu ya maisha yako. Ndio maana Waebrania sura ya 12 inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile damu ya Habili. Inanena mema hata juu ya Wayahudi wenzake waliomsaliti. Inanena mema juu ya Warumi waliomwangamiza msalabani. Inanena mema juu ya maisha yangu na maisha yako. Inanena mema juu yako wewe ambaye bado unamchungulia. Bado damu ya Yesu inanena mema. Piga makofi na useme amen. Hakutaka amguse kwa sababu alikuwa amebeba kitu cha thamani, kitu ambacho kipo kwenye ulimwengu wa roho. Kasema, nenda kawaambie wanafunzi wangu wanitangulie, waende tu kule Yerusalemu, mimi nitawakuta huko. Yesu akaondoka akaenda zake, kaipeleka ile damu ya madhabahu. Kwa sababu jue Yesu alivyokufa msalabani, yeye mwenyewe alikuwa ni kondoo na yeye mwenyewe alikuwa ndiye kuhani. Mnanielewa? Kwa sababu kwa kawaida katika Agano la Kale makuhani walikuwa wanachinja kondoo, wanamwaga damu ambayo sio damu yao wenyewe. Damu ya kondoo kila mwaka wanatakiwa wamwage damu ya kondoo, na ndio tulijifunza inaitwa ni Pasaka, ambapo damu lazima imwagike. Lakini Yesu Kristo amekuja yeye mwenyewe kama kuhani, na sio kuhani tu, lakini ni kuhani mkuu. Na ndio maana hata wale ambao wanakuja kumhukumu na wao wanaitwa ni makuhani wakuu. Lile baraza nililowafundisha jana la watu 70 lilikuwa ni baraza linaitwa Sanhedrin la makuhani wakuu. Wanamuua kuhani mkuu ambaye yupo katika ulimwengu wa roho. Na huyu kuhani mkuu ni tofauti na makuhani wakuu wote. Biblia yangu inaniambia katika Waebrania, ukuhani mkuu wa Yesu Kristo ni bora sana kuliko ni ukuhani mkuu wa Haruni wa Agano la Kale. Kwa sababu ukuhani wa Yesu Kristo ni yeye mwenyewe kuhani mkuu na ni yeye mwenyewe kondoo wa kuchinjwa. Kama unanipata vizuri sema amen. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kondoo asiye na dosari, kondoo asiye na dhambi. Kama Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22 inavyosema, hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Huyu ndio lazima afe kwa ajili ya wenye dhambi, ili dhambi za ulimwengu zije juu yake na haki yake iende juu ya ulimwengu. Yesu amefufuka. Mariamu aliondoka pale, Mariamu Magdalene anakimbia kwenda kuwaambia mitume.
Anakuta kina Yohana na Petro alishajifungia tena ndani. Sema jamani, jamani, nimemuona Mwokozi yeye mwenyewe kweli. Yani nimemuona, yani msipinge, mimi mwenyewe nimemuona kabisa, nataka kumkumbatia. Akasema hapana, amesema mumsubiri hapa, anakuja. Haleluya! Wamama ndio waliosimama na kueleza habari ya kufufuka kwa Mwokozi. Wamama wa kipindi cha leo unaowaona wanashangaa shangaa, mimi pia nawashangaa, kwa sababu ndio wangefuata nyayo za kina Mariamu Magdalene ya kwamba Mwokozi amefufuka, leke habari njema za aliyefufuka. Tunaelewa kisa kingine, Yesu akiwa anaelekea Emau. Si mnakumbuka alikutana na watu wangapi? Wawili. Wale watu wawili ilikuwa ni Kleopa na mke wake. Mwanaume alikuwa anaitwa Kleopa na mke wa Kleopa, nisikilize vizuri, mke wa Kleopa alikuwa ni mdogo wake na Mariamu, tumbo hili. Maana yake Yesu angemuita Kleopa baba mdogo, si ni sawa? Kwa sababu amemuoa mama mdogo. Lakini kwa sababu amefufuka na utukufu, Kleopa na mke wake waliozoea kumuona Yesu siku zote hawajamkumbuka. Wanatembea, alafu Yesu akajiunga nao. Wako wanaongea mke na mme, wanasema Wayahudi bwana, hao wakuu wetu wa dini kwa kweli, yani wamemuua yule mwenye haki kwa kweli. Yesu akajiunga nao, akauliza mnaongea nini? Yani hata sauti ilibadilika. Mnaongelea nini? Kwani we ni mgeni hapa? We hujui kwamba juzi juzi tu kuna mwenye haki mmoja anaitwa Yesu wamemuua? Kumbe wako wanaongea na Yesu mwenyewe. Hamjui kwamba kuna mwenye haki alikuwepo hapa. Yani tena alikuwa anahudumia watu, anaponya wagonjwa, anawatendea miujiza. Alikuwa amejaa huruma kweli, akiona wenye njaa anawalisha, mpaka amefufua na waliokufa. Lakini bwana, wakuu wetu wa dini wamemuua. Lakini tunasikia asubuhi ya leo watu kadha wa kadha wanasema eti wamekwenda kaburini wakalikuta kaburi liko wazi, eti amefufuka. Yesu anapiga nao sera, kweli amefufuka huyo mtu? Bwana, tunasikia amefufuka. Wanaongea na mwenyewe mpaka wanafika nyumbani. Yesu akajifanya anataka kupita, usipite ndugu, karibu karibu. Wakaleta mkate ili Yesu ale, akaushika akasema, Baba nakushukuru kwa mkate. Akiwa anashukuru tu hivi, macho ya Kleopa na mke wake yakafunguka. Hey, ni Yesu, ni Yesu jamani. Yesu hakula mkate wao tena, mkate ukabaki pale pale, Yesu akapotea zake. Haleluya! Alitaka jidhihirishe ya kwamba yeye yu hai, amefufuka. Hebu nikwambie, kama na wewe mtoto wako amekufa, alafu unashangaa ghafla unamuona nyumbani, hata kama ulitenga ugali kwenye meza, utaula tena? Huo ugali utalika? Kleopa na mke wake nusura wasahau na kufunga mlango. Wanatoka nje, wanasema funga haraka haraka, tukawaambie mitume, tukawaambie, maanake yani tumemuona kabisa. Wanawakuta Petro na Yohana, jamani, na sisi tumemuona. Wanakuta na Maria Magdalena ameshawapa taarifa. Mitume wakasema ni kweli, Yesu amefufuka. Nasema Yesu amefufuka. Na Biblia inatuambia ukisoma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 15, kwa muda wa siku 40 ambazo Yesu aliishi duniani baada ya kufufuka kwake, aliwatokea watu zaidi ya 500. Zaidi ya mia ngapi? Ya 500. Ili kuthibitisha kwamba yeye yu hai. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa lazima tufike mahali tujiulize, kwa nini au kuna faida gani sasa za kufufuka kwa Yesu? Kuna faida gani? Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Nilitaka tuhakikishe tu kwamba ni kweli Yesu amefufuka. Sio tu kwamba watu wamebambikiza maelezo. Hapana, ni kweli kabisa Yesu alifufuka. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 3.
Biblia inasema, kijana una macho mazuri. Biblia inasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika nini?
Ndio. Wafu.
Katika wafu. Naomba tuseme haya maneno. Nasoma na wewe urudie hata kama hauna Biblia. Sijui kwa nini hauna Biblia. Sema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Amen. Maana yake sisi Yesu amefufuka ili tupate, kama unaandika andika hivi, ili tupate tumaini lenye uzima. Yesu amefufuka ili tuwe na tumaini lenye uzima, kwamba yule ambaye hata kaburi limeshindwa kumzuia, yule ambaye mauti imeshindwa kumzuia, huyu ndiye anastahili kuaminiwa. Huyu ndiye anastahili kuaminiwa. Nasema huyu ndiye anastahili kuaminiwa. Tupate tumaini lenye uzima. Sababu ya pili, fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 15 mstari wa 14. Soma.
Inasema tena kama Kristo hakufufuka,
Tena kama Kristo hakufufuka.
basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Amen.
Jamani, mnasikia hayo maneno? Kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni nini? Na imani yetu ni? Sasa niwaulize wale watu ambao wanamwamini kiongozi wa imani yao na hakufufuka, maana yake na wao imani yao ni, na kuhubiri kwao ni. Ukiamini mfu haleti msaada. Sisi Biblia inatuambia kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Mstari wa 17 soma. Mstari wa 17.
Inasema na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure,
Ndio. Tena endelea.
mungalimo katika dhambi zenu.
Mngalimo katika dhambi zenu. Lakini jibu linatokea. Je, Kristo kweli hakufufuka? Soma mstari wa 20.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Haleluya. Naomba unitie nguvu. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Ehe.
Limbuko lao waliolala. Amen.
Naomba tuseme wote, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Ongeza sauti yako iwe ya juu zaidi. Bado naongea kichungaji zaidi, ongea kama mwinjilisti. Limbuko lao waliolala. Kumbe kama Kristo asingefufuka, imani yetu ingekuwa bure. Tungekuwa bado tumo katika dhambi zetu. Lakini Biblia inasema sasa Kristo amefufuka, na yeye ni limbuko lao waliolala. Kwa nini Yesu anaitwa limbuko? Kwa maana ya kwamba yeye ndiye peke yake ambaye alikufa akafufuka na hafi tena. Mnanielewa ninachosema? Katika Agano la Kale kina Elia, kina Elisha walifufua wafu. Katika Agano Jipya kina Paulo waliwafufua kina Eutiko, walikuwa wamekufa wakafufuka. Lakini wale wote waliofufuka walikufa tena. Hata katika Agano Jipya ukisoma Luka 11 Yesu alimfufua rafiki yake wa Betania aliyeitwa nani? Lazaro. Lakini matokeo alikufa tena. Wale wote waliofufuka, kufufuka kulikuwepo tangu Agano la Kale, lakini waliofufuka walikufa tena. Yesu anaitwa ni limbuko kwa sababu ni yeye peke yake ambaye baada ya kufufuka hafi tena, anaishi milele. Nasema anaishi milele. Haleluya, haleluya. Limbuko lao waliolala. Sasa sisi imani yetu ni bora kwa sababu tunayemwamini amefufuka. Mitume katika Agano Jipya, kipindi cha kanisa la kwanza, wao wenyewe walipoona Yesu kafufuka, walianza kujitangaza sisi ni mashahidi wake. Yako maandiko kadha wa kadha ambayo sina muda wa kuyapitia. Mitume wanaonyesha, wanasema Yesu Kristo yule ambaye aliishi vizuri duniani, aliwatendea mema wanadamu, aliwaponya wagonjwa, lakini ninyi mkamua, Mungu alimfufua katika wafu. Alafu sisi ni mashahidi wake. Kila mmoja wetu angetakiwa awe shahidi wa kufufuka kwa Yesu. Kama Wakristo tuna jeuri, jeuri yetu ni kwa sababu tunayemwamini yu hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kule China kulikuwa na rais wa kwanza wa China aliitwa Mao Zedong. Mao Zedong wa China walimwamini sana mpaka wakaona yeye ni Mungu, kiasi ambacho akivaa suti wanapiga picha wanaweka kwenye magazeti. Tanzania kipindi cha Rais Nyerere, akivaa viatu wanasema leo rais amevaa viatu vya rangi hii. Ameishi. Wachina wote waliamini Mao Zedong hatakufa kwa namna walivyompenda, lakini wanasema Mungu si Asumani wala si Abdalla. Mao Zedong alikufa. Wachina wakasema haiwezekani, wakatengeneza sanduku la kioo, wakaacha kasehemu kidogo kakupumulia, wakasema tumvike suti yake aliyokuwa anaipenda na viatu vyake, tumweke kwenye sanduku, tunajua huyo atafufuka tu. Siku ya kwanza wanachungulia, hajaamka. Siku ya pili wanachungulia, hajaamka. Wanapulizia madawa siku ya tatu, hajaamka. Siku ya nne hajaamka. Wanaona mwili kama unaendelea kusinyaa. Siku ya tano hajaamka. Siku ya sita wakasikia harufu inaanza kusikika ndani. Kusema tuliyemtegemea ananuka. Siku ya saba wakasema jamani, tukatupe huyu jamaa amekufa. Mao Zedong mpaka leo kasahaulika. Tumaini la Wachina likapotea. Wakainuka watumishi, watu wengine wa komunisti wa Urusi. Mmoja aliitwa Marx, mwingine aliitwa Lenin. Nafikiri niliwadokeza habari zake. Wale watu walikuwa wanapinga kuwepo kwa Mungu, wanasema hakuna Mungu, hakuna kuokoka, hakuna nini. Walikuwa wakikamata Biblia wanachoma. Wewe uliyekamatwa na Biblia unauawa. Marx na Lenin wakafa. Warusi wakasema hawa hawawezi kufa. Lakini mpaka leo Marx na Lenin hawapo. Sema amen. Hapa Kongo ambayo zamani ilikuwa inaitwa Zaire, kulikuwa na rais aliitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Yaani jina refu kama mabehewa ya kwenda Kigoma. Wakasema huyu ndiye Marshal. Alijipa cheo cha Marshal, yani mtu wa kiwango cha juu sana, wa kuheshimiwa kwa viwango vyote. Ili aendelee kuwa kijana, walikuwa wanaua vijana, wanachukua damu ya vijana wanaiweka ndani yake, wanaitoa damu ya uzee kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo alikuwa anaonekana na nguvu, kumbe watu wengi wanakufa, wanachukuliwa damu yao yote inaingizwa ndani ya Marshal, alafu ya kwake inatolewa inaenda kumwagwa, mtu anakufa. Wakasema kwa kufanya hivi, Marshal Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, jina lake la halisi ni Desire, Yusufu Desire, ndio jina lake original, lakini hayo majina mengine ni ya kujimwambafai tu.
Wakashangaa Mobutu akafa, na huku ameweka damu ya kijana ndani. Wakasema haiwezekani marishale afe kienyeji. Wakamuhifadhi mahali. Tena alifia nchi nyingine na alizikwa na watu 8. Fikiria mtu wa heshima kubwa namna ile. Kazikwa na watu 8. Komoro. Komoro au Moroko? Komoro ni kisiwa. Ni Moroko. Alizikwa Moroko. Bila heshima. Maana waliomtegemea wote wamekata tamaa, wamesema kumbe huyu jamani hamna lolote. Mao Zedong amekufa mpaka leo hajafufuka. Marx na Lenin wamekufa mpaka leo hawajafufuka. Urusi hawana, wakakosa tumaini. Mobutu Sese Seko amekufa mpaka leo hajafufuka. Mmoja tu ambaye ameshinda kifo na kaburi anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye ameingizwa kaburini, katika kaburi la Yusufu wa Arimathaya, akalishinda kaburi, akashinda mauti, akashinda kaburi, akajitoa kwenye sanda, na yu hai leo na yatakuwa hai milele. Haleluya! Yesu yu hai. Yule kijana akauliza lile swali, kwa nini mnamtafuta nani aliye hai katika wafu? Nasema hivi, Yesu hatakiwi kulinganishwa na mtume yoyote. Kila mtume aliyekufa asifananishwe na Yesu, maana Yesu yu hai. Kwa nini unamlinganisha Yesu aliye hai? Umlinganishe na mtume mfu, umlinganishe na kuhani mfu, umuunganishe na nabii mfu. Yesu wetu yu hai. Nasema Yesu wetu yu hai. Nasema Yesu wetu yu hai. Jina la Bwana libarikiwe. Simama tumshukuru Bwana. Simama tumshukuru Mungu. Na wakati unasimama niseme hivi. Niseme Yesu Kristo leo. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8, hatutasoma. Yeye anasema ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mimi ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mpaka leo hivi tunavyoongea, mwenye mamlaka juu ya mauti na kuzimu ni Yesu mwenyewe. Na Waebrania ile sura ya pili mstari wa 14 na 15 inasema kwa kufufuka kwake ametupa sisi tusiwe na hofu ya mauti, kwa maana tunajua na sisi kama tunayemwamini alifufuka, lazima na sisi tutafufuka. Yeye aliyeshinda kifo na mauti atatushindia na sisi kifo na mauti. Yesu tunayemwamini kama yumo ndani yetu, tutafufuka na tutamuona mawinguni. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tuende tukamwabudu Mungu kidogo, na tutaingia kuomba. Tuna dakika chache, tutaingia tutaomba, na utamwambia Bwana, wewe uliyefufuka, nipe ujasiri, nipe nguvu, niione imani yangu ilivyo nzuri.
Hallelujah.
Wewe uliyeshinda kifo na mauti, nipe ujasiri dhidi ya mauti, dhidi ya kifo.
Hallelujah.
Hatupaswi kuogopa kifo, hatupaswi, kwa sababu hii ni njia tu ya kupita kwenda kumlaki Mwokozi. Tunapofika mahali ambapo tunapaswa kuteswa na kufa kwa ajili ya imani tulionayo, tunapaswa kusimama kidete, tusimame imara, kwa sababu tunayemwamini naye alishinda. Haleluya.